Tusianze juu tu kwa Simba, hata hao wao tupo nao ligi moja, tuzungumze vitu vya mpira, tusibalansi sehemu moja, tubalansi kote. Sijui unanielewa? Sawa, tumekubali lile goli la jana ni clear halali, si ndio? Sawa, refa kafanya maamuzi yake, hatutaki kuyapinga, ni maamuzi ya refa, sisi tunakubali. Je, wewe mechi na Mtibwa unakubali?
Robertinho kushindwa kupanga vizuri kikosi chake, lakini wengine wakilalamika mengi zaidi kwa Simba ambayo walikuwa wakiona mchezo wake uwanjani katika dakika 90. Sasa hivi Simba inaonekana mambo yameanza kukaa vizuri. Miraji, Simba mechi tano mfululizo za ligi wanapata matokeo, mechi tatu akiwa ugenini, mbili akiwa nyumbani. Simba hii
Simba ni ile ile. Sasa sijaelewa watu ambao walikuwa wanalalamika kuhusu Robertinho. Kwani sasa hivi Simba anacheza mpira mzuri?
Watu wanakuambia boli imeanza kutembea,
Wewe hapo nakuuliza, mechi za Simba si umeangalia? Boli linatembea?
limeanza kukaa sawa,
Wala halijakaa sawa.
ni lile lile.
Lile lile, ila ni maokoto tu ndo yanaendelea.
Maokoto ya vipi?
Sa pointi 3 brother. Maokoto tu ya pointi 3, lakini boli ni lile lile.
Mimi nikajua maokoto yale ambao watu wanalia na marefa, waamuzi
Waamuzi, kwani waamuzi hizi nyimbo za maamuzi kwa Simba tu? Mbona Azam hamjapiga kelele? Mtibwa Sugar mbona hamjapiga kelele mechi na Singida? Wale wale Singida waliwafanya nini Mtibwa Sugar Manungu? Au mnajisaulisha? Au mechi nyinyi mwangalizi ndogo ndogo? Kwa hiyo nyinyi Simba tu. Mechi ya Mtibwa Sugar na Singida umeuliona? Singida Fountain uliiona ile mechi? Alafu leo wanalalamika wao waliofanyia Mtibwa. Penalty clear kabisa. Ah, refa alifanyaje? Yaani mnaona kwa Simba tu, Simba tu ndo mnaona.
wanakuambia mbeleko
Mambo yenu. Msiangalie kwa Simba mechi na Mtibwa na Singida Fountain Gate. Kaiangalie ile mechi Singida alifanya nini?
walibebwa nao.
Tatizo lenu nyinyi mnaangalia Simba tu, alafu majita watu wa mpira ndo mnapokosea. Yaani nyinyi mnaangalia Simba na Yanga alafu majita watu wa mpira. Hata mechi jana Tanzania Prison inaonekana hujacheki na Mtibwa. Alafu unajiita mtu wa mpira. Acheni mambo yenu. Singida kamdhulumu Mtibwa pale pale Morogoro.
Wewe unataka useme mnyama kalipiza,
Sio mnyama kalipiza, maana yake nakwambiaje, hili tatizo la marefa sio kwa Simba. Mnatakiwa mliweke sawa, nyinyi ndio mnakosea. La Mtibwa mjaongea, la Azam kazulumiwa kule mechi na nani hamjaongea. Kwa hiyo mmekuja kuliona la Simba tu jana ndio imekuwa habari kubwa.
lakini ile la Simba umelionaje Miraji?
Eh?
Ile la Simba lile
Mimi nafuata maamuzi ya refa. Hata kama ikiwa sahihi kama goli la halali, refa kaamua nini? Eh? Refa kaamua nini?
goli
Refa kaamua nini?
si alichokiamua.
Refa kaamua sio goli, si ndio? Mimi na yeye tutakaa tutaongea kiuchambuzi, ni sawa, ni goli halali, hatukatai wala halifichiki. Lakini mimi nacholaumu, msiangalie ya Simba tu, turudi hata hawa Mtibwa, mbona walionewa? Azam mbona walionewa? Mliuliza hivyo vitu? Mimi sijaona kipindi watu wakizungumzia goli la Mtibwa alozulumiwa, penalti alozulumiwa na Singida Big Star Fountain Gate kabla hajaenda kucheza jana na Simba. Mchezo wa nyuma alicheza na Mtibwa wa juzi. Kazulumiwa Mtibwa penalti clear kabisa. Sijaona mchambuzi wote kuzungumzia, wamekaa kimya. Ya Azam nani alizungumzia? Zaidi ya mwenyewe Heshimu Ibwe ndio alizungumzia vizuri kabisa, mwenyewe msemaji wa Azam. Watu mmekaa kimya. Ya Simba ndio watu mmelipuka. Oh, marefa.
Tumeona ni msemaji wa Yanga ameposti anakuambia.
Jipe bana. Wewe wa msemaji wa Yanga itakiwa posti angeanza na Mtibwa na Big Star. Yaani unajua mtu wa mchezo unatakiwa uzungumzie kila engo. Sijui unanielewa? Haswa kwa nyinyi waandishi wa habari ndio mnatakiwa hivi vitu mtuoji. Unanifuata mimi leo sio mechi ya Simba tu. Unatakiwa unifuate hata mechi ya Mtibwa na Kagera Sugar akizulumiwa. Si unataka tuongelee mpira? Kwa nini mpira tuongelee Simba na Yanga tu? Si ndio? Si unataka tuwakosoe marefa? Kwa nini marefa tuwakosoe Simba na Yanga tu? Ya Mtibwa mbona muongei?
Sasa Miraji, anza na yule wa jana, anza kumkosoa yule wa jana.
Nyinyi hapo makosa anakuja kwenu nyinyi. Makosa anakuja kwenu nyinyi. Sisi hapa Mwenyezi Mungu akipenda inshallah kila siku tunakwaga tupo. Sisi hapa ni ofu yetu ni Jumapili tu. Mechi na Mtibwa na Singida Big Star, wewe ulikuja hapa? Si Tunataka tuongelee mpira, ulikuja? Hukuja. Hukuja. Mechi ya Azam ulikuja hapa? Hukuja. Kwa nini uje na Simba? Acheni mambo yenu nyinyi.
Unataka kusema na mimi nimetumwa.
Wewe wenyewe vile vile wanafiki.
Ndio Miraji.
Yaani nyinyi mnaona mabaya ya Simba kuliko mabaya ya watu wengine. Kama tunapozungumzia marefa, tunavyozungumzia unyonyaji, tuzungumzie msimamo wote. Sijui unanielewa? Kama Mtibwa kanyongwa, wewe mwenyewe ulikuwa hujui kama Mtibwa alinyimwa penati pale pale Manungu. Wewe ulikuwa unajua? Hauangalii mpira. Ulikuwa unalijua hilo? Mechi ya jana Tanzania Prison haya na nani Tanzania Prison kacheza na Mtibwa ngapi ngapi? Ngapi ngapi? Wewe.
Process kashinda.
Ngapi? Ngatatu ngapi? Hata matokeo hujui. Alafu nataka tuzungumzie mpira. Tuanze huku, tunazungumzia ligi. Mtibwa akanyimwa penati Manungu. Na hawa Singida Fountain Gate. Watu wamekaa kimya, hamna mchambuzi yote alizungumza kitu. Azam kanyimwa haki yake na Dodoma Jiji. Kaongea ni mtu aliongea ni Hashimu Ibwe peke yake, hamna mtu aliongea kitu chochote. Bingwa mtarajiwa goli alieleweki, watu wamelipuka. Oh. Kwani Mtibwa ana ndoto za kuchukua ubingwa? Mtibwa ana ndoto za kuchukua ubingwa? Sasa kwa nini hatumzungumzii Mtibwa na nyimwa haki yake?
Anza na huyu wa kwako, upande wako, mechi yako kwanza.
Tungeanza kwa kwani mechi ya Mtibwa na Simba ilianza ipi?
Ya Mtibwa.
Mechi ya Mtibwa na Simba ilianza ipi?
Kwa hiyo waandishi wanatumwa.
Nyinyi hapo vile vile bahasha zimekuzidini. Ndio maana mnakosea. Yaani nyinyi mnaona kwa Simba tu. Kama unataka tuzungumzie haki ya lile goli la jana, basi ungetakiwa mechi na Mtibwa ungekuja bwana Miraji. Mtibwa na Singida Fountain Gate, Mtibwa akadhulumiwa haki yake pale pale Manungu. Unaizungumziaje? Tungezungumzia na tukiwachambua marefa yetu. Tungeenda Azam tungezungumzia. Baba ungekuja Simba hapa wala tusingepepesa macho, tungenyoka kwa sababu maanake mizani una balance. Sasa we mzani we kwa Simba tu. Brother, mwaka huu kivyo vyote lile pila msumari, lile pila mshale, lile pila biliani, mwaka huu brother hawatoki.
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 Kivyo vyote.
Kivyo vyote.
Bahasha zitatembea.
Kidhulumishi watafungwa, kihalali watafungwa, yani kivyo vyote wanavyohitaji wao si poa tu.
Upo kileleni Miraji.
Hiyo kawaida kwa Simba.
Alama 15.
Kawaida kwa Simba. Alafu kuna kitu kingine mnajisaulisha mkitaka kuona nyinyi sio watu wa mpira. Nyinyi kwa nini watu wa mpira mnaongea fakti ambazo hazina maana? Kwa sababu kitu kimoja. Hivyo unazijua rekodi ya Robertinho katika hii raundi ya 5? Unaijua wewe? Alofanya kuliko makocha wote kuliko timu yote katika hii NBC raundi ya 5, unaijua wewe? Hivyo ndio vitu vya mpira vya kuongezea. Lade Bilham wa Real Madrid kacheza mechi 10 kafunga goli 10. Wewe unalijua hilo? Watu wanachambua, ndio vitu vya kuongezea. Robertinho katika raundi ya 5 ndio kocha pekee anakufunga kuanzia goli 2 kuliko kocha wote. Nitajie mwingine nani?
Acha masiala Miraji.
Acha masiala, utajua wapi wewe? Hivyo vitu utavijua wapi sasa wakati wewe unataka mzani uelemese mmoja? Unakijua iko kitu? Robertinho anakupiga kuanzia goli 2 kwenda juu. Sisi moja sisi tumesahau. Tumeoja sisi. Inatuzuru. Sumu kwetu. Sisi tunakupiga 2 kwenda juu. Huyo ndio Robertinho. Rekodi hiyo unayo. Hivyo ndio rekodi za mpira, matakiwa muongee.
Watu kwa hawamtaki.
Robertinho ana rekodi zingine. Yaani mpaka sasa hivi mimi namuita mwamba. Yaani katika zile sehemu ambazo sisi msimu ulioisha zikopo zinatuletea ukakasi kwenye kuondoa ubingwa wetu. Robertinho anapita afu anasafisha vizuri tu. Unajua mtu anayekufunga goli 2 hajakubahatisha. Hiyo unaelewa? Yaani mtu kakuchukua ya kwanza, kakuchukua ya pili, hakukubahatisha mzee wangu.
Sasa inategemea hiyo ya pili ilikuwaje?
Ya pili wekwaje? Jana hujamuona pale? Yule mmesema babu astafu mpira sijui nini, mmemwona shughuli yake Shomari Kapombe. Wewe unamjua Shomari kama Dani Alves ndiye alipiga pasi ya ndani ile hapa. Alafu sasa ile pasi kampa mdogo wake sasa Patrick Evra, Hussein Shabalala hugo. Hussein Shabalala akamwambia General, watu wanahitaji saluti. Simba burudani wewe. General akatibwa hivi hapa akamwita Beno, akamwambia wewe Beno mimi katika uwanja wa mazoezi kila siku mimi nakuhukumu.
Mimi nakujua nje ndani, we Beno unanisumbua nini? Kama anapiga huku Beno akalala huku. Akafanya cha ili wauma ile. Walichukia.
Wananchi wakamaindi.
Walichukia. Wewe bila la kushinda la wewe. Walichukia, walinuna. Mpira gani? Mpira gani? Sasa uliambiwa uangalie. Kwani wanasema mpira gani uliambiwa uangalie? Wala ukutumwa, tuacheze shughuli yetu. Wewe kipolo chako si umecheza jana? Sasa si ulitumwa?
Hivi Miraji, unahisi kwa nini Simba anashinda akiwa na
Subiri kwanza, nakupa rekodi nyingine. Wewe mbona unazikataa rekodi za Robertinho?
Tuendelee.
Oh. Taniuzi bwana. Ndio kocha wa kwanza katika ligi ya NBC katoka michezo mitatu kama kashinda yote kuliko kocha yote ya raundi ya tano. Nitajie nani? Rekodi ya ngapi nakupa hiyo? Mmekaa kimya. Yaani ndio, yani katika raundi ya tano ndio kocha pekee aliotoka michezo yote ya ugenini kashinda kuliko kocha yoyote katika raundi hii ya tano. Nitajie mwingine nani?
Si Robertinho
Wengine wote wametoka ugenini wamepasuka, wengine wamesululu. Robertinho kaua yote mitatu. Hapo hata muongee iko kitu, mmekaa kimya. Hizo ndio rekodi za mpira, mnatakiwa muongee. Kama Robertinho katoka michezo mitatu kashinda. Katika timu zingine zote zilotoka, zingine zimesuluhu, zingine zimefungwa. Kwa hiyo rekodi hiyo mnatakiwa Robertinho mumpe maua yake. Alafu ndio kocha vile vile pekee anakufunga kuanzia goli mbili kuendea juu katika hii mpaka hii raundi ya tano. Katika michezo yote Simba aliocheza mitano anakufunga kuanzia goli mbili kuendea juu. Hajashinda goli moja. Mnatakiwa hiyo mumpe maua yake. Yaani nyinyi mmeangalia ile ya jana tu.
ya refa mwamuzi
Acheni mambo yenu, kuna vitu vikubwa sana vya mpira tunahitaji kuongea. Sijui unanielewa? Mbona jana hata mumzungumzii Che Malone Fondoh, beki wa aina gani? Kibu Dennis jana kafanya kitu kama Lionel Messi. Wala hataki kuongea kwa kitu. Yaani nyinyi, yaani sijui mmekuaje? Hivyo kitu alichokifanya Kibu umekiona jana? Kile kitu kakukumbusha nani?
hatari hatari kile.
Kakukumbusha nani kile kitu? Kakukumbusha nani?
Nani
Messi wa Barcelona. Ana tabia yake kama anaenda kwao afu anageuka ghafla hivi afu anakuja spidi cha cha cha. Ndio alichokifanya Kibu. Saido utulivu mkubwa, Beno anamjua nje ndani asumbui. Kaweka kule. Vitu ndio vitu ambavyo mnatakiwa muongee. Sisi Simba tunacheza mechi kwenye hali ngumu mno brother. Asikwambie mtu.
hali ngumu iki vipi Miraji? Hali ngumu ipi?
Yaani brother, sisi Simba ikicheza mchezo, si ndio? Yaani ule mchezo unaweza ukasema kama fainali. Angalia jana Tanzania Prison alivyocheza na Mtibwa. Yaani nguvu aliyotumia kwa Simba jana angecheza kama nguvu hiyo alitumia wale Mtibwa kupa na kufuata tano. Yaani jana wamelainika mpaka unajiuliza kweli hao ndio masoja hawa? Lakini kwa Simba brother, hiko ndo kitu mimi kinachoniacha hoi brother. Watu wanatumia nguvu kubwa sana wanapocheza na Simba. Angata Tanzania Prison, tatizo lenu nyinyi mmecheza chini ya mwangalie. Mimi naangalia brother. Mimi naangalia mechi ya Tanzania Prison nimecheki mwanzo mpaka mwisho. Sijui unanielewa, game ya Simba nimeangalia. Sijui unanielewa, mechi ya Mtibwa Sugar aliocheza na Singida Fountain Gate nimeiangalia mwanzo mpaka mwisho. Ndio maana kitu ambacho nachokwambia sio kwa Simba, huku chini umeona, kwa sababu wote tunacheza ligi. Hata Mtibwa ukimuuliza anakwambia mimi nataka ubingwa, nikikosa ubingwa nafasi za juu. Sasa kama ananyimwa haki yake, anaingiaje pale juu? Tusianze juu tu kwa Simba. Hata hao wao tupo nao ligi moja, tuzungumze vitu vya mpira. Tusibalance sehemu moja, tubalance kote. Sijui unanielewa? Sawa, tumekubali lile goli la jana ni clear halali, si ndio? Sawa, refa kafanya maamuzi yake, hatutaki kuyapinga, ni maamuzi ya refa, sisi tunakubali. Je, wewe mechi na Mtibwa unakubali? Unatakiwa ukubali na unatakiwa uzungumzie kipindi cha tukio. Mechi na Azam unakubali? Unatakiwa ukubali uzungumzie kipindi cha tukio, kwa sababu wote tunaongea ni mpira na wote wale wapo ligi kuu na wote wana ndoto ya kuchukua ubingwa, lakini nyinyi hamtaki kuongea, mnaona Simba tu. Sasa sisi hatuelewi. Umeona, na sisi timu ya marefa haijaanza leo brother. Sisi timu ya marefa imeanza leo? Haijaanza leo. Inakuwaje sasa brother?
Wanapata tabu Ulaya itakuwa.
Sasa brother, angalia Ulaya wanavyopata tabu. Yule refa alichezesha mechi ya Liverpool, si umesikia? Kaambiwa asichezeshe tena michezo ya Liverpool. VAR yenyewe imemhukumu, kashindwa kuitafsiri. Sijui unanielewa? Kwa hiyo brother, sisi tunakubali hivi vitu ni kweli vipo, lakini brother, sio vinaliwa vya mwali tu, hata vya kungu viliwe.
Umeona eh? Sio kusema kuangalia Simba tu, hata Mtibwa tuangalie wanavyodhulumiwa haki yao na tuongee, lakini hamtaki kuongea. Ila sisi kikubwa tunashukuru na ukubwa wetu nyinyi mnaujua. Kwa sababu siku zote brother, ukiona kitu kinaongeleka sana ujue kina ubora zaidi. Nyinyi sasa hivi mshaanza kukubali Simba na Simba sasa hivi kashapewa kombe na wachambuzi michezo mitano tu.
Ah, Miraji.
Ingia kwenye mepeji yao.
Mechi tano tu.
Ingia kwenye peji ya Farasi wa Vita yule mbea namba 1.
Kwamba ubingwa ni wa Simba.
So ingia hapo uone alivyoandika. Wewe ingia kwenye peji yake alafu uone alivyoandika. Umeona wachambuzi kibao wanakubali, ila sasa sisi kuwaonesha kama sisi Simba Giant tushamaliza. Ligi inasimama kwa sababu ya nani?
Ya mnyama. Mnyama.
Sasa wewe baba kashasema kulala saa 1, unakula kwake, utakosa kulala. Ligi inasimama kwa sababu ya mnyama. Sisi tunawakaribisha katika kombe letu la wakubwa. Yaani la wakubwa zaidi. Tunawakaribisha waje pale. Uwanja ushaekwa mpaka masofa kwa sababu ya Simba. Uwanja ushaekwa yani kila kitu kwa sababu ya Simba. Na wanatakiwa walitambue ule uwanja vile vile. Siku na mzigo wetu pale tumeongezea kidogo.
Acha msiala.
Wewe hujamsikia waziri mkuu? Wewe unambishia waziri mkuu?
Mzigo wa Simba.
Wewe unambishia waziri mkuu? Wewe unaipinga kauli ya waziri mkuu wewe?
Haiwezekani.
Sasa kwa nini mimi unanibishia?
Mnyama kaweka mzigo wake.
Mimi nanukuu tu. Ndio mara nyingi kile kitu amfuatiliaje akizungumzwa Simba tu. Yaani hawa Simba akizungumzwa kwa halali hawataki. Yaani hawa. Kuna mzigo wetu kimtindo mle upo. Kwa hiyo ile mtakiwa mlitambue. Tukimaliza ile mashindano mkicheza pale mjue kabisa kama pale vile vile kuna hela ya Simba mnaichezea pale ipo nayo. Hilo mlijue. Kama unabisha unaipinga kauli ya waziri mkuu.
Hivi Miraji, kidogo turudi kwenye mchezo wa jana. Hivi unadhani kwa nini Singida anafungwa, Prison anafungwa, wanaongea wananchi?
Ah. Hiyo brother kawaida. Kwa sababu hata wenyewe walivyopasuka sisi tulifurahi. Kwa hiyo hata kama Yanga kuongea wanataka sisi tupasuke tu. Kuna mshabiki wa Yanga gani anapenda Simba apate kitu kizuri? Kwa hiyo wana haki kufanya hivyo. Hata sisi wenyewe tunataka vile vile naye kila mechi apasuke. Kwa hiyo ni sawa, wala sio uongo. Sisi washabiki wa Simba tunahitaji Yanga apasuke kwa sababu ndio mtu ambaye anatusumbua sana katika harakati za ubingwa wetu. Azam asumbui sana, mtoto mdogo tu asumbui sana. Yanga na anatusumbua sana. Kwa hiyo sisi tunaomba kila mechi yake naye afanye vibaya. Kwa hiyo hata kama yeye anaumia, mimi ninapopata matokeo ni sawa, kwa sababu mimi na yeye akicheza mimi mwenyewe naomba Yanga apasuke. Umeona, hata mimi mwenyewe akicheza naomba Simba apasuke. Kwa hiyo ni sawa na haki. Kwa sababu wakipasuka Yanga mimi si nitawatania. Si ndio? Kwa nini maana utani wa jadi? Mimi nataka tusivuke mipaka tu. Ikafika hatua mpira ukawa uadui, hiko ndio kitu mimi nachukia. Lakini kukutania kwa matokeo sawa, kwani leo sisi wanatutaniaje? Mbeleko tunakataa kitu si tumekiona, ndio utani wa jadi, sisi tunataka hivyo. Lakini sisi hatutaki uadui. Umeona, ifike hatua tena tusizikane, tusisalimiane, hiko ni kitu cha hatari sana. Lakini Yanga anavyopasuka, mimi nakutania kama mshabiki wa Yanga. Simba anavyofanya vibaya, mimi unanitania. Kwani hapa kipindi cha kati hapa swali tutania sana, pila alieleweki ni na nini na nini, si ndio? Moja kutaka kututoa kwenye mchezo, wakapushi kocha wetu aondoke. Umeona, yote kutaka kututoa kwenye michezo. Huo ndio utani wa jadi tunataka sisi. Ila hatuhitaji kuvuka mipaka kwa sababu sisi wetu wengine familia unamkuta huyu Yanga, huyu Simba. Sasa tukivuka mipaka itakuwa tuzikani ndugu, na kwa sio kitu kizuri. Sijui unanielewa mzee wangu eh? Kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo Yanga anavyoomba dua Simba afungwe sawa, na mimi vile vile naomba dua Yanga afungwe ni sawa, tunaendana kiali. Maana yake tunataka tutaniane, ila tusipitilize mipaka ikafika hatua sasa mpira ukaja kuwa uadui. Hiko sio kitu kizuri brother. Kwa hiyo jana ukiona Yanga wamechukia, wana haki kwa sababu walikuwa wanatarajia si jana tukipoteza wangepunguza gepu. Manake na imani wangeongoza wao ligi, si tungejana tungefungwa kwa sababu angetuzidi goli moja, si tumeruhusu goli nyingi, yeye karuhusu goli chache. Manake angeongoza ile ligi, angeendelea kuongea. Kwa hiyo alikuwa na haki jana kuchekelea hivyo, lakini anatakiwa atambue mwaka huu watu wache.
Hivyo vyote mnyama lazima achukue.
Mwaka huu brother, goma silitaongea. Wewe Robertinho sinaona brother, Robertinho toka yupo Lion Sport, ana mpira huo mnaoitaka nyinyi. Ila ni kocha ambaye anakupa kile unachokihitaji wewe. Wewe si unataka kombe? Si unataka ucheze nusu finali, anakupa. Lakini ukitaka biliani, je, utayapokea matokeo ya biliani? Sijui unanielewa? Matokeo mazuri brother, nakwambia kitu kimoja, afu sheria ya mpira siku zote, anayecheza vizuri yule aliyopata pointi 3 basi. Yaani yule anayoshinda ndio kacheza vizuri. Wewe ongoza Position, ongoza kona, lakini ile pia nimekuchukua goli moja. Mimi ndo nimecheza vizuri. Au umemsahau Ugiriki wewe? Anamchukua Ureno pale pale fainali ya Euro kwao. Ugiriki ilikuwa anakutia chuma moja afu anakaa nyuma. Cheza. Kaenda kuwa bingwa. Sijui unanielewa? Ndo kama Simba.
Bwana Miraji, shukrani.
Bwana, mimi nashukuru sana. Karibuni sana.
Waandishi wa
Ila matakiwa mtambue. Vikilio vya mwali na vakungu viliwe. Kama hujaliona la Mtibwa basi naomba na Simba nalo usilione. Kama hujaliona la Simba na la Mtibwa usifanye nini usilione. Kama hujaliona la Mtibwa na la Simba usilione, kwa sababu wote tunaongea mchezo na wote tunaongea ligi ya NBC.
Simba si timu kubwa.
Kwa hiyo Mtibwa sio timu kubwa. Wakikusikia wenyewe, ongea tu hiyo kauli kama utaenda Morogoro.